Purchase your tracks today.
Mama Eliza.
Nakuja mume wangu. Hey, baadaye kitu kidogo tu.
Nimekaa muda mrefu sana.
Wangu, lakini mimi si unanijua, yaani nikikaa kwenye kioo muda wote najiangalia, najiangalia. Nikiangalia nasema ni mke wa mzee Mazengo mwenyewe.
Wewe mzuri.
Asante mume wangu. Mume wangu. Samahani, naomba nikuoshe.
Bila shaka.
Haya, asante.
Hiyo ipo kwa ajili yako. Katika siku nilofurahi jana bwana. Kwa kweli jana nimefurahi na nimeenjoy sana.
Ulienjoy Lakini jana mume wangu na umenitia aibu.
sana.
Unaambiwa jana umelewa. Yani kila mtu anakutizama wewe. Jamani huyu baba mwali vipi? Nikasema Mungu wangu. Hasa yule mzee Said alikuwa anakuangalia na kutolea macho, wewe ndio uko kati kati unacheza.
Lazima niangalie kwa sababu lazima ananiangalia kwa roho ya husda. Umeelewa? Wao ndio walikuwa wanaongea sana, sisi binti yetu hawezi kuolewa. Lakini sasa ameshawatoa aibu.
Ni kweli, yani hilo swala ni kweli kabisa. Mimi mwenyewe mwanangu alivyoolewa nimefurahi sana. Na mbaya zaidi nimefurahi alivyoolewa Eliza alikuwa anasema mama, mimi nataka nimpate mwanaume handsome, mwanaume mzuri.
Kachagua.
Na ndio yule yule alompata.
Tena sio handsome tu. Tena amechagua sehemu yenye fedha. Ndicho nilichompendea mwanangu.
Kwa kweli na sisi tutafaidika. Najua magari, vijinini, vyote tutatumia.
Ala. Wewe baba. Ala. Jamani. Wewe Eliza. Kulikoni? Huyu baba vipi huyu? Wewe Eliza. Imekuwaje? Huyu mtu anakuleta hivyo kwa anasema hujui? Hebu nenda ndani. Kuna matatizo eh?
Nafikiri mimi niishie hapa.
Kwa hiyo baby, auingie hata nyumbani kuwasalimia wazazi?
Hapana. Nitakuja siku nyingine. Cha msingi kamsalimie mama pamoja na baba.
Lakini baby, mimi nilikuwa naomba usinisaliti, ukaja ukaniumiza kama hao waliopita.
Yeah. Ngoja nikwambie kitu. Nilishakwambia kwamba ondoa shaka kuhusu mimi. Nitakupenda, nitakujali, nitakuthamini.
Haya baby. Nakupenda.
Sitaki kusema nakupenda kwa sababu tayari unajua nakupenda. Nitakujali.
Kweli baby.
Yeah.
Unafanya nini Agi?
Wewe ulitaka nifanye nini?
Unafanya nini Agi hapa?
Wewe ulitaka nifanye nini?
Na huyu ni nani? Huyu ni nani Agi?
Wewe ni nani?
Kwanza unapoongea na mimi unatakiwa. Kwanza unafanya nini Agi?
Wewe ulitaka nifanye nini? Wewe ulitaka nifanye nini?
Hebu twende.
Wewe. Sikiliza. Kuwa na adabu.
Wewe ni nani?
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Sikiliza wewe.
Wewe ni nani?
Unataka unifahamu mimi ni nani? Sikiliza wewe. Wewe vipi? Hebu ingia kwenye gari.
John, maamuzi uliyofanya sio sahihi. Hebu jaribu kutafakari maamuzi yako kwanza.
Hapana Agnes. Maamuzi niliyochukua yako sahihi sana. Nimeamua kuchagua mtu ninayempenda kwa dhati, lakini sio wewe. Ni mara ngapi nimekwambia sikuhitaji, sikupendi na sikufikirii? Na hata ukija nyumbani unajicholesha. Mimi sikupendi, kaka hakupendi, mama pia hakupendi. Hatukupendi wote kiujumla.
John, mimi ndo mwanamke pekee ninayekupenda kwa dhati.
Agnes, ishia hapo hapo. Yupo mwanamke anayenipenda kwa dhati, lakini sio wewe. Na tena unazidi kunipotezea muda wangu. Shika njia, nenda.
John,
Shika njia Agnes, nenda. Hebu nenda. Nenda. Na tena unasikia? Hapa paone kama kituo cha polisi. Nenda mwana kwenda. Kwangua gwambala zako.
Mungu mkubwa. Yaani jinsi shughuli ilivyofana, ilivyopendeza kama nilivyopanga jamani.
Tena wewe mashuhuri.
Jamani, Mungu mkubwa.
Wewe acha.
Jinsi nilivyojigamba. Mwanangu John anao jamani.
Mama
Yaani Mungu tulivyopanga ndivyo ilivyokuwa. Yaani Mungu amesaidia, yaani sherehe imeenda vizuri mwanangu.
Ilivyokuwa. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu aisee.
Yewe jamani.
Maana.
Sasa mwanangu,
Maana.
na wewe kwani usioe mwanangu? Utaishi na mimi hapa mpaka lini? Na anacheka.
Mama, nimefurahi sana ujue.
Uwe na maisha yako wewe, utakaa na mimi mpaka lini mwanangu?
Hamna muda bado.
Tena mtoto mwenyewe wa kwanza.
Ni kweli sawa mama, najua. Muda bado. Muda ukifika wala usijali. Najua utaniwezesha kama ulivyomwezesha mwanao. Au sio?
Ni sawa wewe tena.
Aya! Tutaenda kulifanya kwenye bahari huko. Kwenye bonge la boti mzee, unaona?
MV Kigamboni. Huo ndio ukumbi tumepamba.
Ah, hatari. Watu kama wote vile mzee.
Wote nakwambia.
Tunalinga mle.
Taligambaje?
Mama hatari. Hatari kiukweli.
Kwani vipi?
Mama, mimi mwenyewe sijui.
Mungu wangu. Kitu gani tena?
Vipi umeongea na Eliza?
Niongee na nini?
Labda Umeongea naye amekwambia nini tatizo?
Hakuweza kuniambia chochote. Inawezekana kuna jambo ambalo lolote lililomsibu huko. Yule ni mtoto wa kike, kaa nawe uongee naye. Nini ambacho kilichotokea huko? Hii ni aibu hii. Sasa hivi tunajinadi hapa. Jana leo mtu anarudishwa kulikoni? Mtu anatuletea mna. Eliza mwanangu.
Unajua. Umefanya nini? Nimekuaje kwa hivi, mbona umeumia?
Mama niache. Mama niache. Niache, niache, niache.
Sasa hutaki msaada. Kitu gani kimekupata John? Una matatizo gani? Hebu angalia umepita hapa John. Hata kusalimia usalimii. Angalia ulipoumia hivi. Sasa hutaki John, naongea na wewe. Hizo si dharau. Alafu John, kinachonishangaza, mimi sikuwalea kwenye maadili haya. Ina maana umeenda huko umepigana na watu, sijui umefanyaje. Haya maadili ndio nakulea mimi. John, naongea na wewe alafu unajifanya uko busy. Hivi una nini John? Yaani mimi naongea na wewe alafu unanionyesha dharau. Kama wewe ndio ulikaa kwenye tumbo hili utanisikiliza na kunijibu. Mimi nakusemesha unafanya dharau. Unatupita hapo hata kusalimia usalimii, unaingia ndani kwa kiburi buri tu. Hiyo tabia umeanza lini? Umeanza lini tabia hiyo? John na
Mama si anaongea na wewe?
Bro, nikaushie.
Au usiniambie nikaushie. Huo ni ujinga unakuwa unaoleta. Mama anakuuliza maswali muda wote haya. Anaongea na wewe unanyamaza kimya. Nini maana yake?
John, nataka uniambie, una matatizo gani? Umefanya nini? Ndivyo nilivyokulea mimi. Nimewalea hivi wanangu, nimewalea hivi. Mmepigana huko, angalia ulivyojeruhika. Haya, mtoto watu yuko wapi? Mkeo yuko wapi? John, John naongea na wewe, mkeo yuko wapi?
Mama, nenda kule ukweni kadai mahari.
Ati nini?
Mama.
Mahari? Kwa hiyo vipi? Ni daima hivi wana nini? Hivyo inakuingia akilini.
Mama, mimi anaingia akilini.
Ni daima nenda basi nao umekaa hapo. Hebu nataka niambie ni kitu gani kinaendelea. Haraka.
Wewe John!
Mnachanganya ni watoto nini? Ah, watoto. Hivi mnanitafuta nini? Kitu gani sasa hichi? Ndio nini sasa? Ndio nini maana yake sasa?
John. Sikia dogo. Tabia yako sijaipenda ujue. Umetuona tuko na mama pale, umeshindwa kutoa hata salamu. Unachomaanisha ni nini? Na kwa nini upo kwenye hali kama hiyo? Wakati jana tulikuwa ndoa yako. John, John.
Brother, unataka kujua? Tatizo ni ndoa yangu. Siko sawa na mke wangu na nahisi haikuwa chaguo sahihi kwangu.
Mwingine tena.
Mimi najua
Anajua, si umeona amekuonyesha.
Watoto wa mjini.
Oyo.
Baadaye.
Wewe wewe, angalia gari.
Sio picha baadaye Huyu.
Wewe mama watu
Ngoja ngoja.
Ila mimi naulize ndo mambo sasa yo. Ushamba jamani, ushamba boda boda kila mtaa. We mambo sasa, bajaji ndo balaa. Mambo sasa, mume kuitwa damu. We mambo sasa, jana njia panda. Mambo sasa, mteki kongeze. We mambo sasa, WhatsApp Facebook. Mambo sasa, kichwani mwendo wa kidu. We mambo sasa, mitume kuvaa vikuku. Mambo sasa, michezo ya mbae. We mambo sasa, dunia imebadilika nasema mambo sasa. Watoto wa mjini, watoto wa mjini, na mimi na
Tusubiri, tusubiri.
watoto wa mjini, watoto wa mjini, na mimi na
Kazi hivyo tu.
kwa michezo ya mbae. Mambo sasa, dunia imebadilika. Watoto wa mjini, ila mimi naulize ndo mambo sasa.
Bado basa.
Ushamba jamani, ushamba, dunia imebadilika.
Nikajua umezima.
Habari toyo, mampayo, mampayo, mampayo. Kiwete garuka mtaro, uone mwenyewe basi.
Angalau usije ukaanguka.
Kiwete garuka mtaro kama cheza yala ya shababi jamani yala ya
Mfunike, mfunike, mfunike.
yala ya shababi turuke yala ya jamani wena nyama lakini sambusa kati ya Simba kaka we nayo sambusa o jamani haina nyama lakini sambusa kati ya Simba kaka we nayo sambusa o jamani kidege huyo we na mainuka na luka luka kidege huyo we na mainuka na cheza cheza kidege huyo we na mainuka na luka luka kidege huyo we na mainuka na cheza cheza. Anakubali sana mwanangu DJ Kicheche babake na Lucy. Amini kwamba nikiwa ni mimi hapa bado bakola mwanangu Moja. Amtamu wako naongea. Mapayo mapayo. Haleluya. Huisa.
Kwa nini ulimwamini sana kiasi hicho?
Brother, mimi nilifanya uchunguzi wangu mpaka kwa marafiki zake na wakanihakikishia kwamba yuko vizuri kila idara. Sasa kama marafiki zake, watu wake wa karibu wamenihakikishia yuko vizuri, mimi ni nani? Kamweka ndani. Mambo vipi kaka?
Ah, salama kabisa.
Eti eh?
Karibu.
Kwema kabisa.
Safi kabisa.
Samahani ndugu yangu, nimekutoa kwenye majukumu yako pale, kwa unafanya vitu vizuri pale. Kwanza nikupe hongera sana.
Ah, nashukuru, nashukuru sana.
Okay. Yes, sasa samahani ndugu yangu.
Bila samahani.
Yule dada mwenye punk yule, naomba nimjue vizuri yule.
Ah, mwenye
Naona anafanya vitu vizuri sana pale.
okay, mwenye panki yule ni dansa yangu.
Okay.
Ah, ni dansa bora sana.
Ndio.
Ah, namtegemea sasa labda kuna show Temeke au Magomeni wala jambo la heri hilo.
Hamna ndugu yangu, hamna. Vipi, kaolewa?
Kuni kuolewa hapo sidhani na sidhani hiyo jambo kama ana uharaka hivyo. Ah, namuonaona tu sidhani kama yuko single na imani yuko single.
Okay.
Vipi, una shida naye?
Okay. Ndugu yangu, niende straight tu, tuongee kiume. Mimi namtaka yule.
Unataka?
Haswa namtaka.
Ah, kwa lini?
Kaka, maisha, maisha.
Maisha. Sasa maisha umejipanga vipi yani?
Tena nikuhakikishie kuhusu hilo swala, wala usio na wasiwasi, kwa sababu ninajua mkono mtupu haulambwi. Kwa hiyo wala usio na wasiwasi, hilo swala ondoa wasiwasi kabisa.
Ah, ndo kazi yangu, sijali, sijali.
Ete?
Na nimesahau kuambia.
No.
Yaani yule binti Watu wanasema yani ni hatari.
We
hatari. Sasa mawili. Mawili. Onekana kitandani fundi au biko.
We. Yule mtoto
Changamkia fursa mzee. Hatari. Wewe mambo mimi usijali.
Sasa ndugu yangu mimi nakutegemea wewe.
Usijali, usijali.
Kisha mambo.
Cha muhimu donge nono hilo unaniahidi yani ile.
Kuhusu hilo wala usiwe na wasiwasi. Ondoa mashaka. Mimi nachotaka tu mzigo uwe ndani.
Limeisha hilo mkuu. Limeisha, yani hilo limeisha. Bwana mimi naitwa Teta, ni mwalimu hapa.
Mimi naitwa Bwana John.
Usijali.
Asante sana.
Usijali.
Haya ndugu.
Limeisha hilo.
Haya kaka. Ndugu yangu
Ndugu yangu, sikia. Ndio maana nimekufuata hapa tuongee kiume. Hili swala lina uzito na linatakiwa wakalitatue watu wakubwa. Nitaongea na mama ili atutatulie hili tatizo. Sawa? Sawa brother. Haina tatizo. Sawa. Haina shida. Basi poa. Take care lakini. Sawa.
Ipo.
Mazoezi ya jana umeyaonaje? Hey, yaani nakwambia jana ticha katunyoosha.
We.
Jana nimeamka asubuhi miguu imevimba, yaani nakwambia utafikiri nimetoka kubeba mawe. Mambo yenyewe madogo.
Ila tena unaonekana umechoka eh?
Ndio. Yaani bado uchovu upo.
Ila ngoja kwanza.
Ehe, leta habari.
Umepata habari za yule shoga yako Eliza?
Mambo Eliza kama Eliza, niambie.
Umepata habari?
Si habari ya kuolewa leo kuachika leo. Hakuna habari mpya.
Hivi ana nuksi gani kwanza yule?
Yule naye katisha ulimwenguni hapa katisha.
Lazima ujiulize ana tatizo gani?
Ana kasoro. Yule ana kasoro. Yaani nimezunguka Tanzania nzima sijawahi kuona ndoa leo kuachika leo leo.
Ila mimi nahisi ana nuksi, mshauri.
Ana gundu.
Akatafute.
Alo, alizani ndoa masikio kila mtu anayo.
We.
Tusiolewe sio watu tunaung'aa kaolewena. Yaani umemwona kafita, yani nakwambiaje kapauka.
Eliza.
Wewe tena ungekuwa hapa siku zote.
Limemkuta jambo, limemkuta jambo nakwambia.
Sema inabidi kumuombea.
Kumwombea vipi? Hapa hamna cha kuombeana, pambane na hali yake nani. Mazoezi ya jana basi.
Yaani nakwambia wewe.
We, shosti upo.
Eliza jamani kwema.
Shoga umenenepa, ndoa hiyo, ndoa inajibu ndoa.
Yayo wewe tena.
Huyu ndoa gani?
Ndoa hiyo kapunyuka utafikiri mama kinyonyoke.
Zile nywele kwanza zilivyomsimama.
Kinyonyoke.
Ndoa tabu ila kwake yeye.
Chungu shoga.
Ah, teacher.
Habari jamani.
Ah, kwema teacher.
Sawa.
Watu tumekaa hapo mdoto tunakusubiri wewe ujue.
Shwari vipi? Tunakusubiri.
Jiandaeni basi.
Ah, au sio?
Poa tu.
Jiandaeni.
Bado limetoka tayari. Tutaongea baadaye. Hilo swala. Ndoa ndoa ndoa.
Eliza wangu. Kufua nafua taratibu kama utaki.
Yaani nimechoka mama, jana unajua tumefanyishwa sana mazoezi. Yaani
Nakubeba tu na mkono wako. Hebu tuachane na hayo mwanangu. Mimi leo nataka nikuulize Eliza. Unajua unanipa wasiwasi, yaani nakosa amani ndani, nyumba haina amani, sina raha na babako. Mpaka maelewano sasa hivi ndani ya nyumba hakuna. Kwani tatizo ni nini? Mimi nimeshangaa nakuta mmeletwa tu pale siku ile na kilikili. Kuna tatizo gani? Hebu niambie. Mpaka
mama, yaani ukiniuliza hivyo nakosa cha kujibu kwa sababu mimi mwenyewe pia sijui. Yaani mama, mimi sijui chochote. Nachojua tu pale tulipotoka kwenye harusi, tumefikia hoteli, tumeenda tumeoga, tumerudi kuoga, tumelala. Alivyomaliza hataki tena nimguse na ananiambia asubuhi na kurudisha kwenu. Na ndio vile asubuhi kanileta kama mwizi siku ile. Sasa hapo najua nini?
na umemuuliza kwa undani kabisa? Maana nakujua wewe, mimi nakujua vizuri.
Nimemuuliza mimi mama.
Majibu yako hayo shortcut hapa.
Nimemuuliza
Hujamjibu jeuri?
mama, mimi sijaongea naye chochote. Mimi mtu akikunja sura tu Najua kupigwa, naogopa.
Hakuna tatizo jingine.
Hamna tatizo.
Halafu kingine hivi nataka nikuulize. Nyie hamjawahi kukutana hapa nyuma kabla hata ya ndoa yenu? Hujawahi kukutana naye hata kidogo?
Mama, mimi yule nimekuwa naye kwenye mahusiano ni muda mchache tu, hata miezi miwili hatujamaliza. Na katika mahusiano yetu mimi na yule hajawahi kufanya chochote. Alikuwa anakuja tu pale mazoezini na dance, ananichukua, ananipeleka kula, nikitoka kula ananirudisha nyumbani. Na aliniambia afanye chochote mimi na yeye mpaka atakaponioa.
Haya, kama hakuna tatizo tutaendelea kuchunguza. Haya tu kikubwa naona aibu sana mwanangu. Ni mapema mno. Na yaani sijui hata nazungumza nini mtaani.
Aliyempenda si kama mimi, alionyesha upendo sijapata kwa mwingine. Huyu nani nasinzi hajawahi kuniacha.
Oh. Mama.
Nimeamka baba.
Mama, mama mapema sana leo umeamka.
Babangu mapema ndote. Vipi?
Safi tu mimi nilikuwa nataka nitoke. Sawa.
Hapo mtindo wa kuamka asubuhi. Sasa hivi umekuwa sijui umekuwa unaamka, mimi nifanye usafi kila kitu mwanangu, nisaidie bwana. Ah.
Mama Yesu huko bwana.
Basi mwanangu, najua unanisaidiaga watoto wangu.
Nitoke.
Ehe.
Eh.
Tena nitaka kusahau mama, na mambo mengi huko.
Ushaanza kuzeeka.
Uzee ndio huo. Nilikupa jukumu.
Ah.
Maana hilo jukumu hujalifanyia kazi, sijui ni vipi, hujaletea marejesho, mrejesho hujaniletea. Na niambie imekuwaje kuhusu swala la mdogo wako? Nilikupa jukumu.
Unajua mama, kiukweli ndoa ya mdogo wangu ina changamoto kubwa sana.
Yeah, najua.
Na kuna vitu aliambiwa atavikuta kule kwa yule mwanamke, lakini hakuvikuta. Kwa hiyo alifanyiwa udanganyifu mkubwa sana. Ndio imepelekea hilo swala la kumchanganya mpaka dakika hii unamwona haeleweki.
Oh, kuna vitu alikuwa anaambiwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana hiyo binti kamdanganya watu. Maana sasa hivi
Kwa hiyo imepelekea alidanganywa na watu. Ndio maana umepelekea ile hali mpaka sasa hivi yuko vile. Ndio maana hilo swala nilikuwa na bora nikwambie tu. Kwa kifupi mama.
maskini, ndio maana situation alionayo mwanangu anapitia wakati mgumu. Danganywa. Mwanangu, hapo nimeshaelewa kila kitu, mimi ni mtu mzima. Hebu wewe nenda wahi, utajua nini kufanya.
Sawa. Basi baadaye.
Haya baba, Mungu akutangulie mwanangu eh.
Haya. Haya.
Haya. Shida na mtesa mwanangu. Kamwacha aji wa watu. Haya, ameenda kuruka mkojo kakanyaga mia.
Ateta. Ateta, nakuomba mara moja.
Namalizia mkuu.
Ateta, nakuomba mara moja.
Namalizia mkuje. Tunazalishana hivyo, tunazalishana bwana.
Sema kamwangalie mwanaume mwenzio unapaka na michocha, muone michocha.
Tabia mbaya. Ndio wewe unaongea vile kwa hasira. Kumbe wewe unajua, wewe una tabia mbaya wewe yako.
Nendeni nyie.
Kila kitu unakijua wewe mbea wewe.
Mwanaume suruali huyu.
Unakaa
Sema.
Ndugu yangu, unanizalilisha.
Oya, sikiliza mwanangu Ateta. Kwa hiyo mimi umenichukulia mimi bonge la kolo, sio manake?
Unanizalilisha.
Wewe ulinichukulia mimi boya mwanake, si ndio manake?
Ndio maana nimekwambia na watu pale namaliza nao nakuja tuongee ndugu yangu.
Sikiliza wewe, yule demu ulimsifia sana, ulimnadi sana. Pesa zangu nyingi umekula wewe. Nakuja hapa nakupa ofa za bia, alafu unamsifia sifia yule demu. Alafu hamna hata kitu. Matokeo yake hakuna hata nilichokikuta, vyote katika vyote ulivyoviongea.
Kaka, unakumbuka nilikwambia nasikia. Kwa hiyo wote tulikuwa tunasikia. Yaani kama wewe ndio umeenda kuonana naye, bi wote na mimi sijui chochote.
Kwa hiyo ulinijaza, si ndio?
Hapana.
Umenijaza. Umenijaza nikaja.
Tumeliwa wote mkuu.
Unasemaje Teta?
Kwa hiyo unishika na unadhalilisha. Hawa madansa wananionaje mimi? Ungeniita taratibu tuongee. Mimi nilikuwa nasikia. Wakati tunakutana pale nakwambia nasikia huyu mtu ni fundi au la. Nasikia. Kwa hiyo sina kosa. Umenidhalilisha pale. Kwa hiyo tumepigwa wote. Pole sana. Pole na wewe, pole na mimi.
Kwa hiyo unasema vitu sivyovijua, sio maana yake?
Mzee, nakumbuka nikwambia kwamba nasikia.
Wewe ulinihakikishia Teta.
Hapana, hapana mkuu. Hapana.
Ina maana sio wewe nilikuwa nakaa naongea naye pale. Kila siku nilikuwa nakuja nazungumza naye nakupa na ofa za bia. Ulikuwa unamsifia yule demu. Alafu sasa unaniambia eti kwamba
Kaka, kaka, maisha lazima nisifie.
sema nini?
Pesa kaka.
Wewe dawa yako ipo jikoni ya Teta. Mimi nakwambia ukweli.
Wewe unachamua mkuu, utanifanya chochote.
Wewe dawa yako ipo jikoni.
Wewe tunachamua lakini wajinga ndo wali wao baba. Pole sana. Na mimi pole na mimi pole, lakini tumejinadi hivyo, lakini ndio hivyo.
Haina noma mwanangu.
Pole sana mzee.
50-50, haina noma. Fresh.
Sawa ndugu yangu.
Agnes, mimi nimekuita sehemu nzuri, hakuna makelele ya aina yoyote. Lengo nataka kujua, siku ile yule jamaa alikuja kwa kujiamini sana, unaweza kuniambia ni nani?
John ni mwanaume ambaye nimekuwa naye kwenye mahusiano na mahusiano yetu yalikuwa yanajulikana mpaka kwa wazazi, nikimaanisha pande zote mbili, kwao na kwetu.
Naondoka Joli. Hey, kuna ugeni. Yaani mimi natoka na wewe ndo naingia mamangu. Karibu. Za nyumbani.
Salama za hapa.
Nzuri za kupendeza.
Safi, naona unatoka.
Natoka kwenye mishemishe zangu mwanangu. Yaani mimi natoka.
Mama, nimekuja huyo jamaa kaniambia nije nimfulie.
Eti eh? Haya basi mwanangu, na mimi nideke mamangu, oshe vyombo huko ndani. Haya mamangu, baadaye. Yaani mwenzi huyu. Haya mamangu. Bye baadaye.
Kwa nini mmeachana?
Sababu ya sisi kuachana ni kwamba John alikuwa ni mwanamume wa wanawake wengi sana.
Sasa mbona umechelewa?
Si unajua
Daya, nidanganye. Sasa nidanganye. Nidanganye.
Haya basi samahani.
Hicho ndio kitu niko nakisubiri, kwa maana najua wewe ni mkarimu, mtaratibu. Kwa hiyo nilijua tutaniomba samahani. Lakini unajua nilichokuitia.
Hapana.
Nimekumisi.
Itabidi uje baadaye mazoezini. Nikimaliza mazoezi saa 12.
Kila siku, kila siku mazoezini jamani.
Kwani si umeona pia hapa kama naenda mazoezini?
John. Nini unafanya hapa? Na huyu ni nani? John.
Okay, unataka kumjua huyu ni nani? Huyu ndio chaguo langu. Huyu ndio mpenzi wangu. Ila wewe nilichaguliwa tu na wazazi.
John. Na mimi ni nani?
John, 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 John. Unanifahamu vizuri. Mama, kusoma hujui, hata picha uoni. Wewe nilichaguliwa tu na wazazi, ila ili ndio chaguo langu.
Hivi. Unaona? Simple, smart. Sio wewe.
John.
Asante. Asante sana.
Nenda bwana.
Kwa hiyo ndo alikuwa mpenzi wako?
Achana naye. Achana naye, tuzungumze mambo yetu. Kwa hiyo
Baadaye basi uchelewe kuja mazoezini.
Usisahau.
Mimi sisahau, ila ukichelewa tena utakuwa unikuta.
Haya, sawa, haina shida. Ah, unaondokaje hivi? Unaniachaje?
Sasa mimi singekuacha tu kama nilivyokuta hapo umesimama.
Haya, bye.
Pole sana. Pole sana kwa mikasa, lakini pia pole sana kwa kupitia changamoto za maisha ya kimahusiano. Lakini nataka nikuulize swali lingine. Uko tayari kuolewa na mimi?
Kwa namna ambayo naishi mimi na wewe, faraja ambazo unanipatia na nikifikiria huko nyuma nilipokuwepo, ni muda mchache sana, lakini mwingi na umefanya nimesahau hata mapito ambayo nimepitia mimi. Kiukweli nipo tayari kuolewa na wewe.
Okay. Mimi nishukuru, najisikia furaha sana, lakini mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi nikimpenda mwanamke ninampenda kweli na ninajali. Kwa hiyo nitakupenda.
Asante.
Nimejisikia furaha kusikia hivyo. Nimejisikia furaha sana. Tuendelee kula.
Wewe ndio utakunywa maji hapa mpaka saa ngapi? Bada si tunakunywa kuna kunywa maji na juisi. Yeah.
Mama, si unajua mimi nafanya diet.
Hiyo diet mwanangu utakonda utabaki kijiti bure. Kula mwanangu, maisha ndo haya.
Nafikiri mimi ni kama mwanao mama.
Na wewe diet mwenzako, bonge langu wewe diet na wapi na wapi?
Mimi bwana, masuala ya diet mimi imeshanikalia kushoto.
Fanya diet na utazidi kupasuka.
Kwa sababu bado niko nyumbani, basi acha niendelee kula. Kwa sababu hata nikianza kujitegemea, basi nitakula hata vijiti.
Kula mwanangu.
Umeona eh?
Kula mwanangu tosheke. Wenye diet
Sasa wewe unataka mama uonekanike mnene tu, watoto waonekanike vimbao mbao.
Sasa hapo sasa.
Kakwambia nani sasa?
Mwisho siku atasema nilibambikwa kule, akasema alizanjiti.
Ah, wapi? Sasa
Mama, nimejaribu kuwaza na kufikiria. Siwezi nikaendelea na Eliza. Naona mimi kuendelea na Eliza itakuwa ni changamoto kwangu. Lakini natamani nirudi kwenye option ya mara ya kwanza.
Ngoja kwanza. Sielewi watu unachozungumza mpaka chai yangu naiona sasa hivi.
Mama, ni Agnes.
Naomba hebu rejea kwanza. Sijaelewa kidogo. Rejea tena mwanzo, nirejelee maneno yako. Kwamba
Naona sasa hivi kuendelea na Eliza haiwezekani mama. Nimeona kurudi kwenye nafasi yangu ya kwanza, Agnes. Natamani mama, natamani nirudiane na Agnes. Nampenda sana Agnes. Na nahisi ndio ilikuwa chaguo langu sahihi kwangu kwenye maisha yangu. Na Eliza nililazimishwa mama. Na nilileta kwako, natamani unisaidie. Wewe ndio mzazi wangu. Kiukweli siko sawa. Siko sawa kabisa mama.
Nakusaidiaje? Yaani kwa mfano, nakusaidiaje? Hebu kuwa wazi mwanangu. Nikusaidieje?
Natamani hata uende uongee na Eliza mama. Ikiwezekana hata uende hata kwao. Natamani
Alafu niongee na Eliza. Yaani niongee naye. Niambie, niongee naye nini? Eliza. Sasa hapo unamzungumzia Eliza au Agnes? Naona kama umevurugwa huko sawa.
Yaani mama sikia.
Mimi sijamuelewa.
Sawa, hujamuelewa. Labda nikwambie kitu kimoja. Labda mwenyewe kashindwa kujielewa kukwambia. Yaani anachoomba kiukweli, mimi mdogo wangu kwenye ndoa yake anaumia sana. Mimi naona ndoa yenyewe haina hata baraka. Cha kwanza. Naelewa vizuri mama. Heri mimi yule msichana ambaye alikuwa anakuja hapa mwanzoni anafua, anakusaidia wewe kupika. Ushaelewa? Yule ndo mwanamke mama Agnes. Sasa pale aliteleza bahati mbaya, naomba nenda kaongea na wazazi wa Agnes yule. Ongea naye akamuoe yule.
Kwa mmeungana eh?
Sio kwamba tumeungana.
Ngoja. Kwa mmeungana, yani mmeungana.
Sasa mama mimi kuungana tumeungana, ni mdogo wangu.
Yaani ngoja. Wanangu. Yaani mngejua ninavyo feel ninavyokuwa na nyinyi. Hivi nikikaa hapa wewe uko huku upande huu upande huu, najihisi kama nimekaa na baba zangu, najisikia faraja. Lakini huu utumbo ambao umeungana kuniambia, kunizungumzisha huu utumbo, yaani mimi niondoke hapa, yaani na utu uzima wangu hivi na heshima nilionayo, niende kwa kina Agnes, kwa wazee wenzangu, jamani, wazee wenzangu, nimekuja mtoto wangu, jamani, samahani, anataka kumrudia mtoto wenu Agnes. Jamani, jamani, hivi nitakuwa ni mama wa sampuli gani mimi? Ni mama wa sampuli gani? Wewe si ulimpenda Agnes? Tena ulimwacha mtoto wa watu anakupenda ukamjeruhi, tena ukamwacha kwa dharau mtoto wa watu.
mama niliteleza.
Ukaondoka, hebu tulia, uliteleza. Ukaenda kwa Eliza. Chaguo lako ulisema. Nakumbuka mara mwisho uliniambia Eliza ni chaguo langu. Kwamba Agnes alikuwa anapita tu. Binti wa watu mwenye kujiheshimu alikuja nyumbani. Aliponikuta mgonjwa akanihudumia, akapika, akaosha vyombo. Ni binti tuliyomzoea, tunamfahamu, ninamjua vyema. Ukatoka hapo ukaenda kwa Eliza. Kukuambia ukasema mama ni chaguo langu Eliza. Haya, saa hii unaniambia kwamba ni nini? Mimi nikamwambia samahani kule. Hivyo utumbo huo mimi nikafanya utumbo huo wewe. Mimi huyu.
Mama, lakini kumbuka mimi ni mtoto wako. Na mpaka kufikia hivyo nimeshindwa. Na ndio maana nimekuja kwako mama, nisaidie.
Jamani.
Kwa sababu naona siwezi nikaendelea tena na Eliza. Nisaidie mama. Agnes ndo alikuwa chaguo langu. Agnes ndo anaishi moyoni mwangu mama.
Chaguo lako ilikuwaje ukatereza ukamwacha Agnes? Ni ujinga. Sasa sikiliza nikwambie. Nisikilize kwa makini tena, mnisikilize na wewe unisikilize. Maana na sasa hivi unamuunga ujinga wake siku hizi. Nisikilize sasa, mimi natoa kauli ya mwisho, sikiliza. Kwamba hicho si mmeniomba. Mmeniomba, mmeniamrisha niende. Si mmeniomba eh?
Sio kwamba tumekuamrisha mama.
Sawa, mmeniomba. Na mimi sasa natoa jawabu langu. Mmeniomba. Sasa nawaambia hivi, sitaki kwenda kujitia aibu huko. Ukizingatia ndoa ya Kikristo ni kuingia, hutoki.
Mama.
Baba ushaingia, kutoka hutoki, isipokuwa tuangalie namna, na ndio maana tunajitahidi kuangalia namna kufanya ili kurejesha ile furaha ya mwanzo ambayo ulitegemea kuipata. Hivi sisi tunapokaa kikao hivi tunamweka yule binti ametafutiwa makungwi sijui anatengenezwa hapa. Leo mimi unataka kuniambia eti umwache Eliza uende kwa Agnes wakati ulishamjeruhi Agnes. Ulimjeruhi kwa mwacha kwa jeuri mtoto wa watu, na alikupenda na sisi tulimpenda nyumbani. Alikuwa akija hapa ataosha vyombo, atanifulia nguo, nilimpenda. Mwisho wa siku wewe ukarauka ukasema unamuoa Eliza.
Mama, mimi
Leo unaniletea utumbo huu tena. Sitofanya hicho kitu. Nawaambia hivi, sitofanya hicho kitu, sifanyi kitu hicho. Mniache tena, mniache ninywe chai, chai ishuke, niacheni.
Mungu, nini tatizo? Mbona unanifanyia hivi? Kweli unaondoka bila kuniaga? Mbona kunizoesha hivyo mimi? Mbaya zaidi unaondoka mume wangu, hata shati hutaki nikupigie pasi. Bailiza, nimekufanya nini mimi?
Labda nikwambie kitu kimoja. Siku zote unajua wewe kwamba mimi ni utani ninachozungumza. Niko serious.
Ni mara ngapi nakwambia upige simu kwa mamake yule kijana, tukae tuzungumze naye. Nini shida? Lakini wewe hutaki. Sasa nikwambie, kaa, piga simu, zungumza naye, mimi nikirudi nipate majibu yaliyokuwa sahihi. La sivyo nitakachokifanya usije kuona mimi ni mtu ajabu. Namfukuza Eliza mchana kweupe, siwezi kupata fedhea mimi hapa. Tushajinadi sana sisi, hizi ni dharau.
Agi, nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu, maana sio kawaida yetu kukutana sehemu kama hii, lakini mpaka umekuja umenisurprise sana. Lakini pia natamani uelewe kitu kimoja Agi, tangu siku umeondoka kwenye mboni ya macho yangu sijaweza kuwa sawa mpaka leo. Hii ni kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana kwangu. Nakupenda sana Agi. Natamani turudiane. Natamani tuishi maisha kama yale ya zamani.
Na mimi. Na vipi kuhusu ndoa yako? Na
Ndoa ni lazimishwa tu na mama. Ni wazazi tu walinilazimisha, lakini kimsingi mimi sina mapenzi na yule dada. Moyo wangu upo kwako Agi.
John, sina cha kukusaidia. Yaani kwa sasa sina, umeshachelewa. Tena umechelewa haswa. Cha kukusaidia tu na labda cha kunisaidia mimi. Nina kadi za harusi za michango. Kama utakuwa tayari nikupe kadi unisaidie mchango wako. Lakini mimi kurudi tena kwako sahau.
Lakini Agnes, mimi nitegemea labda tunakuja hapa tunazungumza tutayamaliza. Sio kwamba bado moyoni wako upo nipo mimi.
John,
Karibuni sana jamani, karibuni mjisikie mko nyumbani.
Asante sana.
Asante, tunashukuru. Mama Eliza, umependeza.
Asante dada.
Karibu sana.
Asante, tunashukuru. Mzazi mwenzangu, nafikiri tunashukuru sana kwa kufika na kwa kukutana kama hivi. Ndugu yako nafikiri alikupigia simu Mama Eliza hapa, lakini tukaona kwamba bora tufike ili tuzungumze vizuri. Ujio wetu mkubwa kwa ajili ya hawa vijana wetu. Nilishangaa kwamba siku ya kwanza vile alivyoolewa na siku ya pili mumewe anamrudisha tena kwa matatizo kwelikweli. Amekuja amenisukumia pale yeye na kuondoka. Sasa binti mwenyewe haelezi sababu ambazo zilizokuwa kimakini zaidi. Sasa tumekuja ili tueleze, kwa sababu ndio waliokuwa nao karibu. Nadhani utakuwa unayafahamu mengi yaliyopitika ndani ya siku moja tu, kutoka hatua ile asubuhi kumleta yule binti yangu.
Kwanza poleni sana jamani.
Sana sana.
Yaani ndio watoto wetu sasa. Yaani kwa ujumla tu kwamba mimi hata Juni mwenyewe hajanidokeza kitu chochote. Yaani namuona anaingia anatoka, anaingia anatoka. Toka alivyomleta mke wake huko. Fanya kusikia tu taarifa naambia amemrudisha. Sasa hata mimi mwenyewe ameniacha njia panda. Lakini kwa sababu tulivyoongea na Mama Eliza kuna kitu mimi niligundua. Najua sisi wakina mama kuna vitu vingi ambavyo tuseme Mungu ametupa karama ambayo sisi kama sisi ametuamini. Unajua Mungu alipomwamini mwanamke akampa jukumu la kuitwa mama.
Kweli.
Akampa jukumu la mtoto kukaa miezi 9 tumboni. Na maana kuna hekima Mungu aliwekeza ndani ya mwanamke. Nikisema hivyo haina maana kwamba kwenu nyinyi hakuwekeza. Kwamba mtoto kukaa kwenye tumbo miezi 9, na wala Mungu alimwamini vipi, alijua jukumu analompa mwanamke ni la namna gani. Kwa maana hiyo, maana yangu nataka kusema kwamba wakati tu situation iliyotokea hivi tayari sisi kama mama au mimi binafsi kuna kitu nimeona hakiko sawa. Sijui labda mimi ninavyohisi Kama wewe ni mzazi, ni baba, kwa situation ambayo imetokea, ni lazima na wewe kama baba, na kumbuka baba uko kwenye ndoa miaka mingi, ina maana unajua tu kwamba kuna tatizo
Na ni kweli.
Kwa watoto.
sijui, na hasa kwa binti yenu Eliza. Haiwezekani kwamba ndoa ni tamu, kwamba yaende siku ya kwanza ya pili, alafu mtoto anarudishwa nyumbani. Ni kweli naumiza na nasikitisha, lakini tayari kuna tatizo kwa binti yenu. Sitaki kusema kwamba labda kijana wangu kwamba yuko sawa au hana tatizo, siwezi jua kwa sababu hajawa wazi kwangu, ila picha inaonyesha kwamba binti yenu hakuwa tayari, hakuandaliwa kabisa kuingia kwenye ndoa. Yaani mpaka hapo kwanza tunafanya majukumu yote, unafungishwa ndoa, kila kitu, lakini maandalizi ya kwenye ndoa yalikuwa bado. Kwa sababu kwanza tukikumbuka kwamba hawa watoto wetu walikutana ni siku ya kwanza, hawajawahi kukutana. Inavyoonyesha kwa sababu kama siku hizi mabinti au vijana wengi wanaanza kwanza kurukaruka, lakini hao walijitunza ili wakutane siku ya ndoa. Hasa wamejitunza na wamejiheshimu, kukutana siku ya ndoa ndio changamoto kama hiyo. Kwa maana hiyo basi walikuwa hawafahamiani vizuri. Kwa hiyo binti yenu hakuandaliwa kabisa. Sitaki niseme labda kwa nia mbaya, kwa picha inaonyesha binti yenu hakuandaliwa kwa utayari wa kuingia kwenye ndoa, hususan majukumu yale ya ndoa ya kule faragani kabisa. Nataka kusema tu mimi binafsi natamani kama la ningeshauri kitu kwamba huyu binti aende aandaliwe kwa ajili ya majukumu ya ndoa. Kuna lugha nyingine ambayo ni ngumu kidogo, lakini ndio Kiswahili chetu.
Wala shemeji usio na wasiwasi. Niongee kwa sababu hapa tupo kwa ajili ya kujenga.
Ya kujenga. Sawa sawa.
Wala usio na mashaka. Ninachohitaji mimi mambo yawe sawa.
Kuna lugha ambayo Kiswahili tunatumia kwamba kumfunda. Kwa yule binti aende afundwe upya ili aelezwe jukumu lake kama mke kwa ajili ya mume wake, jukumu lake ni lipi. Tukisema kufunda, mama Eliza anajua, awekwe chini afundwe. Na kwa sababu kuna mashangazi, naamini mashangazi wapo, mabibi, ni tafutwa bibi, shangazi, na kuna mama wale wenye hekima, wale wabibi ambao watu wako siku nyingi kwenye ndoa wanafahamu, watamtengeneza tu, atafaa.
Na ni kweli. Tunashukuru sana.
Kwenye jambo la
Hayo yote unayozungumza yapo katika kujenga na si kubomoa. Mimi nafikiri nikiwa kama ni baba nimelibeba hilo na mama yake pia amelisikia, tunalifanyia kazi ili arudi katika ndoa, kwa sababu hata mimi mwenyewe pale mtaani uso wangu umezongwa na aibu tena sana, yaani nimechukia vibaya mno, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu hili jambo liende sawa.
Basi tumwombe Mungu kila kitu kitakuwa sawa, lakini pia usichukie sana, ni makosa ambayo yanatokea kama kwa watoto, na ukizingatia mtoto wa kuandaliwa, kuna vitu vingi hajui.
Ni kweli. Hapana, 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 ni kweli.
Najua anaweza akawa labda alikuwa anategemea tu siku ya vae nguo nzuri apendeze kwenye harusi, kumbe kuna jukumu ambalo limo ndani, na lile jukumu alitakiwa lifanyie vizuri, lakini mwisho wa siku imekuwa hivyo. Lakini kuna namna tunaweza tukatengeneza. Kaeni na mtoto vizuri, mwelekeze mama. Sasa mama, naomba kaa na binti yako, tafute shangazi, kuna mabibi ambao wanafahamu vitu vingi.
mimi tu la kusema, mimi nitoe shukrani. Nitajitahidi.
Umechelewa sana. Ulikuwa moyoni mwangu, ila kwa wakati huu yupo bibi na si wewe.
Usifanye hivyo.
Kweli tunashukuru sana.
Karibuni sana jamani.
Haya, hamna shida.
Nimefurahi.
Haya.
Kila kitu kinaenda kuwa sawa.
Ni kweli.
Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Safi shikamoo jamani.
Mara vipi hali?
Safi, wazima wote.
Wazima.
Za nyumbani.
Kheri, tunashukuru. Ah, huko tunashukuru salama.
Nzuri.
Karibuni sana.
Haya, asante.
Haya.
Mama vipi?
Za matembezi.
Safi. Kuna wageni.
Tuna mgeni hapa mwanangu.
Sawa.
Tumekaa muda mrefu mpaka sasa tunatarajia. Ah.
Jamani, msijisikie vibaya. Hebu tusameane tu kama mnavyojua watoto wetu.
Hamna shida. Hamna shida tena.
Nisamehe jamani, kwa niaba tu ya mwanangu nisamehe tu. Lakini muwe na amani, kila kitu kitakuwa sawa.
Wala usina wasiwasi, tuko pamoja.
Bado unajua unazingua. Tena unazingua. Kwa sababu swala tumeshaliongea. Kwa uko kwenye hali kama hiyo. Hivyo uone kama unamwaibisha bi mkubwa pale. Nini maana yake? Hebu njoo huko.
Unajua ndio mambo ya vijana yalivyo.
Sawa, karibu sana jamani.
Bila samahani.
Mtusamehe.
Ah, bila samahani. Tuko pamoja. Unajua ndio mambo.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi hali? Salama.
Habari za kazi ba?
Marahaba.
Nzuri tu.
Mwanangu John. Yaani hapa unapotuona wazazi tumekaa hapa, kuna mambo tunatengeneza. Ukuta kikao hichi tunatengeneza mambo, mambo yatakuwa mazuri mwanangu. Eh? Tofauti na kile unachokizania mwanangu. Sisi watu wazima tumekaa hapo, umekuta kikao hichi tunajenga mambo, mambo yatakuwa mazuri.
Mama, kama ni swala la ndoa yangu na mke wangu, mimi sihitaji tena.
John, usiseme hivyo.
Mama,
Sikukufundisha hii tabia bila gani nasikia. Haya ni changamoto tu, ni majaribu ambayo yapo yameumbwa kwenye dunia hii. Eh? Kila kitu mwanangu kinaenda kuwa sawa. Yaani huwa na amani, ndio tumetoka kuongea. Sasa ukisema mimi sitaki tena ya ndoa, mimi ndio fundisho gani ambalo umefundishwa hivyo? Sikiliza nikwambie mwanangu. Kile ulichokitegemea kwenye ndoa yako kwa mwenzako, very soon kinaenda kuwa sawa. Hivyo unavyoona tumepeana majukumu upande wa wazazi wa Eliza, hasa mama, wanaenda kuandaa, yaani ni majukumu tumepeana. Anaenda kutengenezwa yule binti, anaenda kupikwa, anaenda kutengenezwa, atafaa kabisa. Kile ulichokitegemea kwa mwenzako ndicho unaenda kukipata mwanangu, uwe na amani.
kama itakuwa hivyo ulivyoniahidi, mimi niko tayari kurudiana na Eliza.
Basi asante mwanangu.
Lakini kama ni vinginevyo, simhitaji.
Mwanangu John. Jamani. Kile usimemsikia mwenye kauli yake.
Mimi nimefurahi kwa kauli ya hii mwisho hapa alizungumza. Nimefurahi. Mimi nafikiri ni mambo ya jaziba tu ya vijana.
Kila kitu kitakuwa sawa. Unajua haya mambo ya changamoto huwa haziishi kwenye ndoa kabisa. Yeye wameanza wao mwanzo, lakini kuna wengine wanakaa miaka inatokea. Hii kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu tumkabidhi tu Mungu.
Ni kweli.
Tukiendelea kumuomba Mungu, jambo zuri siku zote adui huwa anaingia kati.
Nakuahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kama nilivyokuambia. Niko tayari hata kumfuata mama kijijini ili aje aongee na mjukuu wake.
Mama Eliza, hapo nimefurahi kwa kweli.
Mimi nashukuru. Ngoja tu tuwaache ili muendelee na mambo.
Amina. Amina.
Haya bwana, karibuni. Kwa hiyo hata juisi hamtaki jamani?
Wala usina wasiwasi.
Tutakuja kula siku nyingine.
Haya, sawa, karibuni sana.
Haya.
Karibuni sana.
Hakika we ndio mwanamke niliokuwazia kuwa mwanamke ulionifanya kuiacha chungu shubili na kuifuata tamu asali. Sasa nalamba kwa kujidai. Raha yako mihoi. Nashukuru sana wazazi kwa kukuandaa na kukufanya kuwa wastahili. Fedhea, masengenyo, aibu na kila kitu kibaya juu yetu kimebaki historia. Naiona familia yenye furaha, amani na upendo. Deko la mama na mwana. Nakupenda sana mwandani wangu.